Kwa majina anaitwa Karama Arafali, ni mwalimu mkuu wa Fountain Gate Tabata Sigara, na mimi na timu yangu kuanzia tarehe 27 tumeanza wiki yetu ambayo tunaita ni Charity Week, yenyewe tunarudisha kwa jamii. Tuna imani kwamba kuna vijana wengi wanaishi katika mazingira magumu, wanahitaji msaada kutoka kwetu, na tuna imani pia maeneo ya hospitalini, maeneo ya sokoni kunahitaji watu kwa ajili ya kwenda kufanya usafi na kuboresha mazingira. Siku ya leo tumeambatana na timu yangu, tumefika hapa hospitali ya Amana na tumeanza tangu asubuhi kufanya usafi maeneo mbalimbali, na waliochangia damu wamechangia, na kuna baadhi ya vifaa tumekabidhi. Tunaposema kwamba vifaa tumekabidhi baadhi ya vifaa kama toilet paper, tumekabidhi baadhi ya mifagio tulionunua, tuliokuja nayo na tumefanyia usafi na tunaviacha hapa kama mnavyoviona, vyote vitabaki ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, hatuondoki navyo. Na pia tumechangia damu. Sisi kama taasisi na sisi kama jamii tunarudisha kwa jamii. Kuna wazazi wengi, wamama wajawazito wanahitaji damu. Niwaambie tu jamii, tunahitaji kurudisha kwa jamii. Usikae ukasema wewe kama wewe, kuna watu wanahitaji, kuna wengine hawana ndugu, wanajikuta wamepata matatizo, wanahitaji damu. Wewe ni mtu sahihi wa kumpatia. Naomba tusisubirie mpaka upate matatizo. Fika hospitalini, changia damu, toa damu, itamsaidia mtu yoyote ambaye yuko nyuma yako ambaye umfahamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi hili limeenda vizuri na tumelimaliza, lakini bado tarehe 3 itakuwa ni siku ya kumalizia kilele chetu cha Charity Week. Maana tulianza tarehe 27 tunamaliza tarehe 3. Kwa hiyo tarehe 3 nawakaribisha mje. Wazazi ambao wana watoto wao shule ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata, wazazi ambao wana watoto wao shule ya Fountain Gate iliyokuwepo Dodoma, na wazazi ambao wako na watoto wao wanasoma shule ya Fountain Gate Mwema, na wakaribisha wote kwa chochote ulichokuwa nacho, karibu kilete shuleni. Sisi tutakuwa na vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwenye vituo vya kulea yatima, watoto yatima, na watakuwa wanakabidhiwa hivyo vifaa. Na mpaka sasa tumeshapokea vitu mbalimbali ikiwemo mchele, sukari, tumepokea unga, tumepokea sabuni, tumepokea vitu mbalimbali, nguo, viatu. Tunakaribisha ulichokuwa nacho kilete shuleni, tukabidhi kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, turudishe kwa jamii. Na sisi hapa ni wafanyakazi wa Fountain Gate, lakini pia tunawakilisha Fountain Gate Foundation Tanzania. Na ndio maana hata ukiangalia nembo zetu za jezi zetu, nguo zetu tulizovaa zinaonyesha nembo ya Fountain Gate Foundation. Hivyo tunataka kurudisha kwa jamii. Niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu wameungana na mimi. Niwashukuru sana na nyinyi pia kwa kuja. Asanteni.
Kwa majina naitwa Lilian Peter Nambuo, ni mwalimu wa shule ya Fountain Gate Tabata Sigara. Tumekuja leo Amana kwa ajili ya Charity Day. Tuko katika maadhimisho ya charity katika shule yetu ya Fountain Gate Tabata. Tumeanza leo, tutamaliza tarehe 3 mwezi wa 10 siku ya Jumapili. Ndio.
Mwitiko unaonaje wa jamii hasa katika watu kwenye taasisi zao wengi kujitoa mara nyingi sio wote wanafanya. Nyinyi Fountain mmekuja. Unaonaje mwitiko na neno lako sasa kwa watu kwenye taasisi katika jamii kuwa na tabia kama hii?
Mwitiko katika taasisi yetu ya Fountain Gate Tabata ni mzuri, na si mara ya kwanza tunafanya hiki kitu, tunafanya kila mwaka. Huwa tunatoa vitu mbalimbali kwa watoto yatima kama vyakula na mavazi. Naomba taasisi nyingine ziwe zinaiga mfano wetu. Ni kitu kizuri kutoa kuliko kupokea.
Kwa majina anaitwa Sufiani Mrisho Mndolwa, ni afisa uhusiano na afisa habari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana.
Labda Sufiani, leo wafanyakazi kwa umoja wao wamekuja kushiriki kwenye zoezi la usafi pamoja na kuchangia damu kwenye hospitali hii. Nyie kama hospitali kwanza mmepokeaje hili?
Hili jambo tumelipokea kwa mikono yote, maana ndio changamoto ambazo katika taasisi zetu haswa Amana ndio changamoto kubwa ukiangalia hususani swala la damu. Damu haijawahi kutosha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kujitolea kuja kutoa damu leo, lakini pia na usafi mliofanya katika eneo letu la hospitali. Kama mlivyoona hospitali ni kubwa na nyinyi wenyewe mmefanya, nadhani mmeona. Lakini pia tunawashukuru mmeenda kufanya usafi kwenye eneo letu la kufulia oksijeni kule. Tunashukuru sana, mmeona, na hiyo ni mafanikio mojawapo ambao sisi kwa hospitali za Dar es Salaam sisi ni mojawapo ambao tunatumia oksijeni ya ndani. Tunafua wenyewe oksijeni Na tuko kwenye mchakato sasa hivi wa kuanza kuwasambazia wenzetu hospitali za jirani.
Na labda kwa ujumla, mkitazama hospitali yenu na wingi wa wagonjwa, mnaona changamoto iko wapi?
Changamoto kwa namna ya wingi wa watu unavyoongezeka, tayari tumekuwa tumeanza kuzidiwa, maana kwamba sasa hivi majengo yashakuwa finyu na tuna mikakati ya kuiomba serikali watupe eneo la nyuma Amana vijana. Tumeshaanza michakato ya kuliomba, tunategemea hata kesho tuna ujio wa waziri mwenye dhamana kwenye hii kada ya afya, atakuja kuzindua wodi ambayo tunaendelea na ujenzi nayo, tushamfikia mwisho, atakuja kuzindua kesho. Tunategemea pia kesho akija iwe ni kilio chetu, tuombee serikalini kupata hili jengo la hapo nyuma. Lakini pia changamoto nyingine ni uhaba wa damu. Tuna changamoto sana ya uhaba wa damu. Sisi vijana ndio wenye damu, lakini vijana tumekuwa changamoto sana katika kuchangia damu. Tunapata wazee ambao hawana vigezo kwa sababu ya umri wao, lakini hata ukienda kule mashuleni sasa hivi watoto wanaanza shule wakiwa wadogo. Kwa hiyo mkienda za kukuta shule nzima haina mtoto ambaye amefikisha miaka 18. Kwa hiyo hamwezi kutoa damu. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa. Tunaomba tuhamasishe wananchi waje kujitolea, wachangie damu ili tuokoe vifo vya watu wanaopata ajali, lakini pia na mama zetu wanaokuja kujifungua katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana.
Labda mkiangalia wingi wa wagonjwa hasa ni kwenye eneo lipi, wodi ya wazazi au ni wagonjwa wa kawaida?
Wingi wa wagonjwa ni kwenye eneo la mama na mtoto, yani wanaokuja kujifungua ndio tunawapokea wengi sana, kuanzia 70 na kuendelea, na kwa siku wanafanyia operation kuanzia 11 hadi 15, na hao wote wanahitaji damu. Lakini tukiachia ndugu zetu hawa bodaboda wanaopata ajali kila siku, nao wakija wamepoteza damu nyingi, wanahitajiwa kuwekewa damu. Kwa hiyo ndio makuli. Lakini tuna kundi la wale selimundo wenye sikoseli, wale kila baada ya miezi miwili mitatu lazima aje awekewe damu. Kwa hiyo uhitaji wa damu bado uko pale pale.
Ukiangalia kwa siku mnahitaji lita ngapi za damu?
Sisi kwa huku kwa tunatumia, tunasema neno unit. Kwa hiyo tunataka kuanzia unit 40 hadi 50 kwa siku.
Na zinazopatikana?
Na zinazopatikana hatufiki hata nusu ya hizo tunazozihitaji. Kwa mfano tumefanya zoezi juzi, tumepeleka damu salama, tunasubiri kuletewa majibu tuanze kutoa. Lakini kama mlivyoona kule tumeweka station kabisa ya wananchi kuchangia, waje wachangie. Na tunampa soda na maji, sehemu yetu ipo, tutampa soda na maji, lakini pia na elimu ya kuweza kwenda kuweza kurudishia damu yake ile iliyopungua, tunampa elimu.
Bwana Sufiani, mimi naomba ufafanue kidogo. Umeongea swala la nyinyi kuanza kusambaza oxygen.
Naam. Naam.
Mahitaji ya oxygen kwa maana ya koje mpaka imefikia hatua sasa mnajimudu na muweze kuanza kusambaza?
Mahitaji kwa mtambo wetu, kwa kulingana na wataalamu kwamba tumeweza kufikia lile lengo ambalo uhitaji wetu. Sasa kuna ile inayobaki hatuwezi kukaa nayo sisi hapa, tuwasaidie na wenzetu, kwa sababu swala la oksijeni ni swala ambalo la uhitaji mkubwa, kwa sababu hata sisi ukiangalia tulikuwa tunafanya kununua oksijeni, lakini baada ya wizara kutuwekea mtambo tunashukuru kwa sababu sisi tumejiwezesha na tumeona na ukiangalia zile wodi zetu ule mitambo wote wameinstall ile huduma kule. Sasa tumeshafika 90% ya kusambaza eneo, lakini tukiweka utaratibu sasa wa kuweza kuwasambazia wenzetu, na pia ifahamike, sisi tule mtambo tunaugharamia, kwa hiyo tutawauzia, na tukiwauzia maana yake tutakuwa tumeongeza nini? Kipato. Tukiongeza kipato tutaenda kuboresha huduma, na kwa sababu tuna mitambo mingi tutakuwa tununue mashine nyingi za kuweza kufanya kuleta huduma. Kwa sababu tunarifaa wagonjwa kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo wapi? Muhimbili au Mloganzila. Lakini tukipata mashine kubwa kama MRI, CT scan, hakuna ulazima wa kupeleka wagonjwa katika hizo hospitali kubwa. Tutakuwa tuna wameneji hapa hapa, then pia kipato kitaongezeka hapa hospitalini kama unavyotambua sisi kama taasisi ya serikali, lakini tunapaswa kukusanya mapato ya serikali.
Kwa jina naitwa Engineer Isaya Kapela, ni biomedical engineer wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana. Kwanza kabisa napenda kuishukuru uongozi wa shule hii ambao leo wamefika hospitalini kwetu kuja kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na usafi. Na leo nashukuru wamekuja katika mtambo wangu, wametembelea kwenye mtambo wangu wa kuzalisha gesi kwa maana ya oxygen, wamekuja wamefanya usafi na shughuli nyingine za ambazo zinahusiana na mtambo wetu. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kuwa kama mnavyojua ni kwamba mtambo wetu ambao unazalisha hewa ya oksijeni ambao ni hewa tiba kwa ajili ya wagonjwa Inahitaji usafi wa mara kwa mara. Kwa hiyo mimi leo nawashukuru sana uongozi wa shule hii, lakini pia napenda kutoa wito kwa taasisi nyingine eza za private, nao waitikie wito wa kuja kushirikiana na taasisi kama hizi ambazo zinagusa maisha ya wagonjwa moja kwa moja, kuja at least kushirikiana nasi katika shughuli hizi ambazo zinaleta manufaa makubwa kwetu, lakini pia zinatusaidia kutupunguzia baadhi ya majukumu ambayo tunaendelea kuyafanya.